Listening.
Nimetetea haki ya wale ambao hawajiwezi, walemavu. Mimi tangu nianze kazi ya kwanza kampuni yangu nilikuwa nina employ deaf people. Kwa ofisi yangu niko na msichana deaf. We have to do projects to empower the physically challenged, the mentally challenged. Kuna wamama ambao wamekuja kwa civic education yangu wakaniambia, angalia mimi. Mmoja alikuwako 35 years, alikuwa anaonekana kama she's 60. Kwa sababu she's got a mentally challenged child who is now 25. Shida yake, huyu mtoto wangu saa ile nitaaga ataenda wapi? Uko bunge natetea ili tuwe na ma-orphanages kamili, tuwe na machakula ya kutosha. Kuna orphanages hapa Kenya na watoto wetu ambao wanaishi na njaa, ambao haziko na regulation. Watoto wengi wanazaliwa na hakuna mtu anawataka. Kuna street families nyingi, kuna crime na mayouth ambao wako stress bila kazi. Today is International Youth Day. Nikitoka hapa ninaenda Kenya Cinema kukutana na mayouth. Hii kazi ya woman rep, mi nataka kuwauliza na munionyeshe mkono yenu. Wangapi hapa mumewahi kukaa na MCA wenyu na mumesaidika? Weka mkono juu. Wangapi hapa mumekaa na MCA na mumesaidika? Weka mkono juu. Hakuna. Wangapi hapa mumekaa na MP na mumesaidika? Weka mkono juu. Almost 30-40%. Mimi ni woman rep. Kazi yangu is the whole county. MCA is part of the 30 billion shillings ambayo iko kwa county. MP ako na 100 million. Mimi kama woman rep kwa kila constituency niko na 6 million. Wangapi hapa wamepata bursaries kutoka ofisi yangu? Weka mkono juu. Wangapi wamepata bursaries? Almost 30-40%. Wajua nilipoweka hawa watu ambao wako kwa ODM kwa komiti yangu na kwa ofisi yangu, niliwaambia watu wa ODM in the last parliament hawakufaidika na pesa except during elections muliitwa huko Uhuru Park mkapewa pesa, si ndio? Lakini before that hamukufaidika. Nikasema tuanze kuangalia watu wetu.